Kero ya maji katika vijiji vinavyounganisha kata ya Lyoma wilayani Kwimba inaelekea kupata suluhu, na hii ni baada ya diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Kasalali Mageni kulivalia njuga swala hilo kwa kuanza kufufua visima vyote visivyotoa huduma na vile vyenye uhitaji wa marekebisho kwa kuunganisha nguvu ya diwani na wananchi. Mara hii ni ziara ya Nkunguru, Busure na Kabila. Hapa ni Kabila.
Kisima hiki kilichimbwa mnamo mwaka 1990 na shirika la Hesawa. Kisima hiki kina urefu wa mita 20. Toka mwaka 1990 kufikia mwaka 2019, kisima hiki kina jumla ya kaya 150, makadirio ya watu 900 wanaotumia kwa kadirio la chini.
Labda mheshimiwa, nami niongeze kitu kimoja. Kwa hiyo hesabu ya 400,000 sisi tukijitahidi tuweze kupata laki ngapi? 200,000, kwa sababu na sisi ili bomba tutaiendesha kwa mchango kabisa.
Vitongoji viko vingapi hapa
Viko viwili vinavyotumia sana sana.
vinavyochangia hapa? Kwa kila kitongoji kina uwezo wa kutafuta 100,000, mwenyekiti.
Viwili. Uwezekano
Ikapatikana lini? Maanake ile bomba linatoa maji sasa hivi,
inatoa, lakini siku mbili tu.
lakini mi nataka lipone kabisa. Tukubaliane kama tunaipata hiyo 100,000 ndani ya muda gani? Kila kitongoji 100,000 ndani ya muda gani? Ya kwangu ipo leo, hiyo 200,000 nitatoa mimi hapa leo.
Sawa.
Ninyi mnatoa lini?
Maisha ni maji. Hakika maji ni kila kitu. Je, umewahi fikiri ni vipi waweza ishi bila maji?
Kilichonileta hapa mimi nataka, nina utaratibu, nimeamua nizunguke kata nzima nifufue visima vya maji vikarabatiwe vile vilivyo na shida, vyote vyote vitoe maji ili tupunguze tatizo la maji. Tumeingia kwenye kiangazi, bahati mbaya sana hatujavuna vile tulivyopanga, mazao hatujapata kama tulivyopanga. Sasa mimi siwezi kununua chakula na kugawia watu kwa sababu kwanza hatuna njaa kubwa, lakini nikipunguza tatizo la maji, nguvu nyingi tukaipeleka kwenye chakula, nitakuwa nimesaidia sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi uamuzi wangu, kata nzima nitazunguka, mabomba yote nataka yafufuke. Tunashirikiana kwa pamoja, mimi natoa mchango wangu na nyie mnatoa. Ulutupandika minzi, tutakuwa tumeokoa kitu kikubwa sana.
Atusaidie ili bomba hili lipone, wapate kuchota wa mama zake maji hawa.
Shida ya maji inayotusumbua kulingana na maji yako mbali.
Lakini sasa wanahangaika
Haya ni ya juzi tu, tulikuwa tunafuata mbali sana, yanaweza yakafika hata maili 1.
Hilo ni suala la maji, lakini maono na ndoto za Mheshimiwa diwani ni kuona huduma za afya zinasogea karibu na wananchi hawa. Hapa ni ushiriki katika ujenzi wa jengo la zahanati linaloendelea kujengwa katika kijiji cha Busure.
Uhumula.
Zahanati hii inajengwa kwa ushirikiano kati ya nguvu za wananchi na Mheshimiwa diwani ambaye amechangia kiasi cha mifuko 300 ya saruji. Hii ilikuwa ni ziara ya Nkunguru, Busure na Kabila ambavyo ni kati ya vijiji vitano vinavyounda kata ya Lyoma wilayani Kwimba.